Basi Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa mgeni wetu wa heshima Susan pamoja na mume wake, mchungaji, wazee wa kanisa na wote ambao wamekusanyika hapa, mniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka niseme mambo machache. Jambo la kwanza, kwa hii maisha hakuna mtu amechelewa. It is never late in life. Jambo la kwanza, it is never late to fulfill your dreams. Dada yetu Susan alianza na ndoto, lakini kumbe hakuchelewa. Ndoto yake ilikuwa graduate kwa MTC. Alikuwa ameolewa, alikuwa na majukumu, lakini akajitia moyo na akasema, sitachoka, sitachelewa kutimiza ndoto yangu. Kwa hii maisha nataka nikuambie, usichelewe. It is never late in life to fulfill your dreams. Ndoto yako ni kuwa nurse ambaye amekomaa. Ndoto yako ni kuhudumia Mungu na kuhudumia watu. Mimi nataka niwaambie ya kwamba haujachelewa. It is never late. Kitu cha kwanza, kwa sababu it is never late, it is never late to fulfill your dreams. Endelea, usikubali uzembe tena. Mungu vile amekufungulia njia ukaenda Trans Nzoia, na wewe umehitimu, wewe sasa ni daktari. Hatujui hiyo vitu yenu tofauti ya oto whatever, hatujui sisi, tunajua wewe ni daktari. Tulikutuma na ukarudi na ukukubali uzembe. Kuna wale walikubali uzembe wakakwama Bungoma. Kuna wale walikubali uzembe hawakumaliza mtihani, na wewe ukasema sijachelewa, nitatimiza ndoto yangu, na ukapiga teke uzembe. Hata ukiwa hapa nyumbani, tembea kama yule alihitimu, ishi kama yule alihitimu, na hata kila kitu fanya kwa kukataa uzembe. Kitu cha pili, usikubali kupakia hivyo. Never stop growing. Endelea. Na hata ukikua unakuwa pamoja na mume wako. Ukisonga hatua unasonga pamoja naye. Nataka niwaambie wapendwa, kwa hii maisha usikubali kubakia vile. Chenye umesoma kwa shule ni kiasi kidogo tu. Utasoma zaidi wakati utakuwa in practice, na utasoma sana ukipata experience. Kwa hivyo usikubali kubakia hivyo, endelea kukua katika jina la Yesu Kristo. Huko kwetu Mount Elgon kuko na mkulima analima shamba eka 10 kama Wasabaot huko, na akilima shamba eka 10 anachelewa kulima, anaweka gunia 2 kwa eka 10, anang'ang'ana kuchelewa kuvuna na anavuna gunia 20 kwa eka 10. Na iko mtu wako hapa na nusu eka ambaye analima kwa wakati na anapata gunia 20. Afadhali mgani? Kwa nusu eka na anafanyia kazi vizuri. Masomo ambayo umepata, fanyia kazi vizuri, na hata ufanyie kazi mpaka nyumbani, mabadiliko yaonekane. Vile umesoma inastahili kukufunza kunyenyekea zaidi. Unakuwa wakati unanyenyekea. Usiseme ya kwamba umefika, safari bado, na utaendelea kukua. Mungu atakufungulia njia, utasoma degree. Nani anajua Susan mwenye alianza akiwa secretary wa kanisa la St. Barnabas Soimimi, siku moja utakuwa lecturer. Usisimame, endelea kukua katika jina la Yesu Kristo. Na usiwahi kujidharau. Hata mtu akikudharau mwambie mimi naendelea kukua. Mimi naendelea kukua. Hata penye niko hapa bado sijafika, bado nasonga mbele. Pesa ni ya Mungu. Bora uko na nia na mawazo na mshirikiane na mume wako, utafika mbele. Lakini ukikosa baraka ya mume wako, ukose baraka ya wazazi, hakuna penye unaenda.
Lakini ukiwa na baraka ya hao na Mungu akiwa mbele, bado utaendelea kukua. Kitu cha pili, bado haujachelewa kutimiza ndoto ya maisha yako. Si ndoto peke yake. Ya pili, haujachelewa kutimiza lengo la maisha yako. Kuna mkimbiaji mmoja anaitwa Billy Konchellah. Alikimbia 1987 akashinda gold 800 meters. Ni kukimbia mara ngapi? Mbili. Yaani akashinda gold pale ambapo inaitwa Tokyo, no, inaitwa Rome, Italy. Na wakatangaza huyu mkimbiaji anaitwa Billy Konchellah ameshinda gold. Baadaye akashikwa na ugonjwa ambaye inaitwa tuberculosis, TB, na baadaye akashikwa na asthma. Lakini yeye alikuwa na ndoto, akasema hata kama nimekuwa mgonjwa, sijachelewa kutimiza malengo ya maisha yangu. Malengo ya maisha yangu, nataka niwe na gold mbili ya World Championship. Hata kama nyuma ilionekana mzito, akaanza kufanya mazoezi. Ya 1989 hakukuwa, hata wengine wakamwrite off. Lakini yeye akajua lazima kwa jina la Mungu nitatimiza malengo ya maisha. Kwa hii maisha ni mzuri uwe na malengo. Kila mtu, ukiwa mzee, ukiwa mama, ni vizuri uwe na malengo.
Na malengo.
Ukikosa lengo, anything inakutoshelesha. Lakini ukiwa na malengo, uko na pahali ambapo unalenga. Na ninasema hapa ndio nataka kufika. Yeye alikuwa na malengo, akasema mimi nataka gold ya pili. Hata kama ni mgonjwa, nitaanza kufanya mazoezi tena. Akaanza kufanya mazoezi. 89 ikapita. Baadaye 90 akaanza kukimbia, wakaona amekimbia, amekuwa namba 8, namba 5. Lakini wengine wakamchekelea wakasema huyu ameisha, lakini akasema ni lazima nitatimiza malengo ya maisha. Hata hapa kuna wengine watakuchekelea, wanasema wewe umemaliza, bado uko tu hapa. Malengo yako ndio unastahili kuangalia. Kuwa kama mtu wa jeshi la wokovu ambaye alikuwa anaitwa William Booth, na waliimba wimbo jeshi la Bwana haliangalii nyuma, huangalia nyuma nini, huangalia mbele. Yaani Susan, angalia mbele. Majaribu iko mingi hapa kwa hii soko inaitwanga Mailo ama inaitwa nini? Majaribu iko mingi, mambo yako mengi utasikia, lakini wewe angalia mbele. Sema ni lazima nitimize malengo ambaye Mungu ameniwekea kwa maisha yangu. 1991 kulikuwa na World Championship pale ambapo panaitwa Tokyo, Japan. Billy Konchellah akapita mpaka finals. Wengine wakasema huyu alisikika tu 87 na akapotea, hakuna matumaini. Alipoanza kukimbia raundi ya kwanza alikuwa nyuma kabisa, karibu mita 200 ndio wamalize, akaenda akawa namba 3 na akakimbia kutokea mwisho wa line. Kwa mara ya pili Billy Konchellah akakuwa world champion. Na kitu ambacho kilimfanya alijua ni lazima nitimize malengo. Lazima nitatoa jasho, lazima nitavumilia, lazima nitakataa kusikia maneno ya watu na nitalenga mbele. Jambo la mwisho, bado sijachelewa kumtolea Mungu shukrani. Wengi mulisoma na wao, wengi walipata grade zingine za zingine juu kukushinda, lakini Mungu amekuwezesha umegraduate na kuhitimu. Ingawa tu kuenda Nairobi, lakini graduation yenye sisi tunafurahia ni hii ambaye tumekula chapati na vitu mzuri. Ile ingine ya Nairobi hatujui hiyo sana, lakini hii ndio tunatambua, kwa sababu graduation si ni kukula. Alafu watu kama kina Mauzo wanasema happy Noria, yaani happy watu wamekula, na sisi tunashukuru Mungu. Kulikuwa na watu 10 wenye ukoma, watu waliokuwa na changamoto. Hata sisi wote tunafananishwa na watu hawa 10 wenye ukoma. Sisi sote tunapitia changamoto. Na nataka kusema ya kwamba hakuna pahali ambapo hakuna changamoto. Dada yangu Susan na mzee wako, kila pahali iko changamoto.
Kila boma iko na changamoto. Hao watu walipitia changamoto, hata sisi sote kwa hii maisha tunapitia changamoto. Siku moja walipokuwa wakitembea watu 10 kwenye ukoma, inapatikana katika kitabu cha Luka 17:11 mpaka 19. Hao watu wenye ukoma walipokuwa wakikaa pamoja, unajua ugonjwa wa ukoma ulikuwa mbaya sana, na mtu alikuwa akishikwa na hiyo ugonjwa angefungiwa kengele, na penye angeenda anasema unclean, unclean, unclean. Yaani angesema mchafu, mchafu, na ukimuona njiani unatoroka. Saa zingine watu wanaweza sema Susan huyu alifanya form 4, angalia tu wako hapa, angalia tuko naye, hata iko faida gani ya kupita form 4 na wewe unakaa tu mailo sawa na mimi. Nasikia kuna mtu mmoja aliambiwa ati hata ukisoma utarudi tu uendeshe punda hapa. Saa zingine watu wakakuambia Susan, wewe ulisoma uko na certificate, si umeolewa tu na uko hapa nyumbani, iko faida gani? Lakini hao watu siku moja sio tu walikuwa na changamoto, siku moja wakasikia watu wakipiga kelele, Yesu anapita. Na hata wewe siku moja ukasikia habari njema ya kwamba Yesu anaokoa, Yesu anabadilisha, Yesu anatenda jambo, na ukakubali ukaingia katika nyumba ya Bwana. Lakini kabla ya kumpokea, hao watu wakamlilia Yesu. Nataka kusema chenye unapitia kwa changamoto, sisi sote tuko na changamoto, kila mtu ako na yake, ingine ni ya mawazo, ingine hawezi ambia mtu. Na ukisikia kwamba kuna habari njema inapitia inakuja, hao watu wakapiga kelele wakasema, Yesu mwana wa Daudi ututakase, hata sisi tukubalike, tufanyike sawa na wengine. Na Yesu kwa huruma akawatakasa. Baada ya kuwatakasa, 9 wakawa na kiburi, wakasema tena sisi ni Wayahudi, hatustahili kushukuru, tulistahili. Hii ni sisi tu kwa uwezo wetu. Kama hatungepanga mpango twende penye Yesu wako tupige kelele, hatungepona. Kwa hivyo wakasema sisi turudi nyumbani na tuendelee na maisha, kwani iko nini? Lakini kulikuwa na mmoja. Huyu mmoja alikuwa mtu wa mataifa. Akasema mimi sitaki kuwa kati ya wale ambao wana kiburi, wale ambao wamekosa shukrani. Akasema mimi nataka niwe na shukrani. Kama vile Susan na mume wake wamesema leo tunataka kuja kushukuru Mungu. Si ati tunasema ni pesa yetu ndio ilitufikisha na ujuzi na kupiga simu. Akasema ni Yesu ndio aliniponya, na akamwendea Yesu. Na Yesu akasema si niliponya watu 10, mbona ni huyu mmoja na wa mataifa amekuwa na shukrani? Watu wa shukrani ni wachache. Na chenye umefanya shukrani, kuita watu, kushukuru Mungu na hata kushukuru wazazi na mme wako na kushukuru wale ambao walisimama na wewe. Saa zingine ulipiga simu ukisema hakuna unga, saa zingine ukasema hakuna credit, saa zingine ulituma please call me, lakini mzee hakuchoka, akakimbia usiku akanunua credit akakupigia, kwa sababu uchungu wa mwana ajuae ni baba yake, si ndio? Sio mama, ni baba. Yeye ndio aling'ang'ana, nasikia akasongea mtoto akapambana, kwa sababu anaelewa uchungu wa mwana, na mwishowe wewe ukagraduate. Kwa hivyo mmoja kati ya wengi wanaleta shukrani. Watu wangapi waligraduate Nairobi juzi kwa MTC? Zaidi ya watu 10,000, lakini ni less than 1% wanasema shukrani. Leo tunasema shukrani inapokelewa na Mungu. Ni vizuri kila wakati kushukuru. Kushukuru inastahili itoke chini ya moyo wako. Kushukuru inaongeza baraka. Biblia inasema furahini siku zote. Shukrani inaleta furaha hata katika boma. Sijui kwa nini shukrani ni kitu kubwa sana. Kusema asante ni rahisi, lakini ni ngumu. Walikuwa wanasema siku nyingine mama akipika ugali ameng'ang'ana, Na hii makuni saa zingine hakuna ugali imeiva. Anauliza mzee, chakula ilikuwaje? Badala ya mzee kusema asante, ilikuwa anasema si unaona masahani nimemaliza, unataka nini tena? Badala ya kusema mama uling'ang'ana asante. Nataka niwaambie shukrani ni kitu ya muhimu sana, na hata inabadilisha mambo mengi. Wakati mwingine wamama wanakosanga shukrani, wazee wanakosa shukrani, na hata watoto wanakosa shukrani. Wanasema ya kwamba mama mzee mmoja alifanya kibarua akapata 50 bob kuletea mama. Mama akasema, alifikiri mama atamwambia asante umeng'ang'ana. Mama akasema, ni hii tu ndio umeleta. Kwa hii dunia watu wengi wanakosanga shukrani, lakini shukrani inaleta furaha.
Furaha.
Jambo la pili, shukrani inafanya tuombe. Ndiposa leo tumekuja kuomba, tunaomba na shukrani inastahili kuwa kila wakati. Biblia inasema mshukuruni kwa kila jambo. Leo tumekuja mbele za Mungu kushukuru Mungu kwa Susan. Ulienda hivyo ukarudi hivyo bila kupotea Bungoma. Najua Bungoma mambo ni mingi, maneno ni mengi huko, ni kaunti yangu ya nyumbani, ingawa sisi tunakaa huko mlimani, lakini umerudi, tunashukuru. Pia tumekuja kushukuru Mungu kwa nyinyi na mzee ambaye ameng'ang'ana hapa, hata hukupata mzee ametoroka. Si unajua wazee wanahamanga mambo ikiumana hapa Mailo huko na pahali wanapika huko huko huko, lakini ulipata mzee bado amebakia nyumbani. Kushukuru Mungu mtoto bado wako. Kushukuru Mungu wazazi walisimama pamoja nawe. Kushukuru Mungu bado kanisa ilikudhamini, na kushukuru Mungu umegraduate. Mungu wa amani awabariki. Mungu wa amani awe pamoja nanyi. Na kitu nashukuru Mungu, iko ibada mbili, iko ibada ya padri asubuhi na ibada ya leirida jioni. Sasa unapata baraka zote. Kwa hivyo nataka tusimame, hasa nyinyi tuwaweke mbele za Bwana. Sijui kama iko cushion au watu wanatakana wapige magoti. Kama ingekuwa zamani tungeleta tu pete hapa na kumaliza kila kitu, lakini sheria ilibadilika kidogo. Siku hizi sheria ni kali kidogo, lakini kama ingekuwa Kenya, siku ile nilikuwa bado padri chipukizi, hakuna
Ndio ingine hapo.
Hata
Umetoa yote.
Twende kwake.
Twende kwake, kwake Yesu sasa, sasa, twende kwake, kwake Yesu sasa, anaweza,
anaweza Bwana Yesu sasa,
sasa anaweza Bwana Yesu sasa.
Bwana akae nanyi.
Akae nawe pia.
Ubariki Joshua pamoja na Susan, watumishi wako. Baba mwema, tunakushukuru sana kwa Susan ambaye ulimuongoza alipoingia MTC, na kwa neema yako ukamkinga na hatari na vishawishi, ukampa bidii katika masomo, na kwa neema yako ukamwezesha kukamilisha masomo. Baba mwema, asante pia kwa kumlinda Joshua akiwa nyumbani, na kwa neema yako kumuhifadhi pamoja na mtoto wao, na hata matokeo mazuri yakatokea na graduation. Sasa Baba mwema, tunaomba upokee shukrani yao inayotoka chini ya moyo wao. Baba Mwenyezi, pokea pia shukrani ya wazazi na kanisa la St. Barnabas Soimining na parokia hili la St. Barnabas Soimining. Baba mwema, anapoanza maisha ya kutumikia watu katika utibabu, kwa neema yako umuongoze Susan, ukimfungulia njia ya kazi na njia zingine zote ambazo zinahitajika. Baba mwema, naacha baraka, naacha amani na ushindi yako ibakie juu ya jamii hii, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Asante.